Madaktari ambao hutibu kina mama wanaokumbwa na tatizo la nasuri yani fistula wametakiwa kupata mafunzo ya mara kwa mara ili kuimarisha ueledi wao katika kutoa matibabu hayo kwa watu walioathirika, kama anavyoarifu Moses Wanjala. Shirika la Fistula Foundation limesaidia zaidi ya wanawake 16,000 kupata huduma za upasuaji nchini Kenya katika kipindi cha miaka 11 tangu lilipoanza shughuli zake humu nchini.
Daktari John Omboga ambaye ni mtaalamu wa upasuaji na urekebishaji wa kina mama katika kaunti ya Kisii anasema mafunzo hayo ya mara kwa mara yatasaidia pakubwa kukabiliana na changamoto mpya zinazoibuka katika matibabu ya fistula.
The continuous training of surgeons is important to give the surgeons the necessary skills required in handling all of these types of cases, from simple to complex cases.
The intention again is to ensure that purposefully we continue to increase the capacity of healthcare providers to provide treatment and provide the necessary care.
Aidha, baadhi ya kina mama waliotibiwa baada ya kukumbwa na tatizo hilo wanaelezea unyanyapaa miongoni mwa masaibu mengine yaliyowakumba walipokuwa wanaugua. Damaris Marube kutoka kijiji cha Igego, kaunti ndogo ya Nyaribari Chache, ameishi na tatizo hilo kwa miaka 7 baada ya kujifungua mwanao wa kwanza mnamo mwaka 1998.
Niletea shida kila saa, kila saa nilikuwa naoga. Ukitoka kidogo hivi lazima uoge. Hakuna kutoka kwa hii geti uende kwingine. Sasa wewe kazi yako ni kukaa uwe peke yako. Marafiki wakanitoroka, nikakaa peke yangu. Sasa nilikuwa na nini hiyo shida, nikikaa nikifikiria nikisema, Mungu wangu, nani atatokea nisaidie na hii ugonjwa?
Mumewe Damaris alilazimika kutoroka mkewe kwa mwaka mmoja baada ya kushindwa kuvumilia masaibu yake.
Watu waendelee kuambiwa ukweli, kwa sababu kuna wengine mabibi zao wako na shida kama hiyo na hawajajua. Watu waendelee kufundishwa zaidi, wajue na wachukue mabibi zao watibiwe.
Na huku Kenya ikijiunga na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya kukabiliana na tatizo la nasuri, yani fistula, takwimu zinaashiria kwamba tatizo hilo huathiri akina mama 3,000 kila mwaka nchini. Maadhimisho ya kitaifa ya mwaka jana yalifanyika katika kaunti ya Kisii, huku kauli mbiu ikiwa afya yake haki yake. Moses Wanjala, NTV.